Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha kuangalia magoli yaliyouza sana mtandaoni Afrika nzima. Hapa tunaangalia magoli katika klabu bingwa Afrika ambako yani kulikuwepo na timu ya Afrika Mashariki huko kubwa sana, ni kwamba Simba ndio iliyoshiriki, lakini magoli mengi sana hapa. Kama sisi wanavumbua TV ambao tupo mtandaoni muda wote, wenye habari nyingi na habari zisizokuwa na mwisho na habari ambazo haziwezi kuongelewa na wengine. Sisi ni watu ambao tunataka kuwaletea utata ambao watu wengi wanabishana mitaani kwamba ni goli gani ambalo linauza mtandaoni, yani ina viewers nyingi sana tangu ianze klabu bingwa mpaka sasa hivi. Ukiangalia mechi kubwa kama Al Ahly magoli yao, Mamelodi Sundowns, sijui TP Mazembe, si Vita na timu nyingi sana, lakini hapa sasa sisi tunakuja kuiangalia ta Simba yenyewe, alafu hapa tutaongezea na kitu kingine, ni timu gani ambayo imeingiza mashabiki wengi sana Afrika, yani kulinganisha na timu zingine wakiwa nyumbani kwenye uwanja wao. Okay, kwa sisi hapa Wanavumbua TV na mitambo yetu tulivyoangalia sana na kuchunguza sana mtandaoni humu, goli ambalo linaongoza sana hapa kuuza mtandaoni, ukiachana lile goli la Mamelodi Sundowns walivyoipiga ile Al Ahly magoli 5, goli la tatu lile lina viewers kama 800,000 hivi. Goli ile alifunga jamaa mmoja anaitwa Anthony Levo. Anthony Levo yani mshambuliaji mkuu sana wa Mamelodi. Hapo tukiangalia hivyo, ukianza kuangalia Mamelodi na Al Ahly ni timu kubwa sana Afrika na ni timu ambazo zina mashabiki na zinatoka katika ligi bora. Ukianza kuangalia wanasema sio kama wanasema sisi kama vyombo vya habari ni kwamba ni ukitaka kuangalia dabi kuu ambazo zinaongoza Afrika zinatoka Misri na Afrika Kusini. Sasa Al Ahly ni timu ambayo hii ni ina dabi na Zamalek, afu Mamelodi Sundowns na timu fulani huko Afrika Kusini ambazo sasa zina ushabiki mkubwa sana Afrika, zina ushabiki mkubwa kulinganisha na Simba na Yanga, lakini hizo hizo zinazidiwa na mchezaji mmoja kutoka Simba huko ambaye anaitwa Chama Mwamba Lusaka, huyu anavyoitwa na watangazaji kama kina Mpenja wanamuita Mwamba Lusaka, yani jamaa hatari hatari, huyo jamaa ni noma. Goli lake lile la kistailo aliyeifunga timu yake kutoka Zambia bado inaongoza, inashika chati na viewers M4, yani milioni 4 mpaka sasa hivi kuangalia Azam TV pale, lakini kwenye TV vingine, TV nyingine ndogo ndogo, lakini ukilinganisha na TV kubwa kama Vumbua TV ndio nataka tuangalie sasa hivi na kulirusha ile goli, uliangalie jinsi lilivyofungwa na jinsi lilivyokuwa na utata na jinsi ilivyokuwa na utashi mwingi na ujuzi mwingi wa huyu jamaa anajiita Chama, mtu ambaye haongei sana, yupo slow, lakini mambo yake ni hatari hatari. Yani hapa tunaongelea hivyo vitu kwamba viewers ni wengi na wale waliojitahidi kurusha clip ya hilo goli wamepata viewers nyingi kama 200,000, 300,000, yani TV ndogo ndogo hizo tunazo zingine hizo zingine, achana TV kubwa kama za kwetu hizi. Lakini sasa hivi sasa Vumbua TV kama mna subscribe, yani mtu kitu cha kwanza ili upate habari zetu lazima usubscribe, na unavyo subscribe ndio unavyopata mambo mengi sana katika mambo haya ya online TV kupitia Vumbua TV, na ukiwa na mtangazaji wako Fabidigo, mtangazaji wenu. Mimi kama mimi nimeona goli la Chama ni kweli kwa kuchunguza kwangu kama mimi mwenyewe naongea na fundi mitambo hapa, naangaliaga mtandaoni YouTube, blogi na mitandao yote na hata Instagram huko alikorusha rusha, lakini uongo mbaya ni kwamba Chama mwana anastahili kupongezwa, japo yupo Tanzania ambapo timu ya taifa hatuwakilishi vizuri na kusema tupo chini sana kisoka, lakini kiklabu klabu tunaweza kusema Simba imetutoa kimasomaso kwa hilo goli, na Chama mwenyewe kama mchezaji naona anaweza hata kuona na timu kama za Sevilla kama leo wanavyocheza na Sevilla katika mwaka tarehe 23 mwezi wa 5 2019 kama historia na wengine atakaye kuja kusikiliza hapa. Na mimi ni Fabidigo, mtangazaji wa Vumbua TV. Asante sana. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.